Kwenye maji sasa tumefikia hatua nzuri sana. Kwanza tumeanza kuangalia usafiri wa kwenye maziwa yetu, Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika, lakini pia Ziwa Nyasa. Tumeshajenga meli nyingi. Juzi tumeingiza meli nyingine kwenye maji kwa ajili ya kwenda Mafia. Hivi visiwa vyetu huku vya Ukerewe na wapi kote huku, tuna MV Ukara, tuna MV Ilemela, nyingine juzi MV Chato na nyingine chungu nzima. Na sasa tunaimarisha hili. Lile kubwa nyingine limeshakwenda Bukoba na linarudi hapa kila siku. Tunaendelea kuimarisha kuweka vyombo vya usafiri. Malengo ya rais wetu, malengo ya chama chetu cha Mapinduzi, Watanzania wafanye shughuli zao za kiuchumi kupitia miundombinu hii. Napokuja kuangalia meli hapa, nimetoka kuangalia ujenzi wa daraja ndefu kuliko daraja zote nchini ya zaidi ya kilomita 3.5 pale Kigongo Ferry, daraja ambalo tumeshaipa jina inaitwa JPM Bridge. Ni miongoni mwa madaraja mengi yaliyojengwa nchini na msimamizi ni huyu huyu Dr. John Pombe Magufuli. Mtaalamu ameeleza meli hii na ujenzi wake, tunaona vipande pande vingi. Sisi ambao sio wataalamu tunaona madude yamekaa huko, lakini tunaambiwa tunaenda kwenye hatua nzuri. Hatua hii ni hatua ya kujivunia kwa Tanzania, kwa sababu tunajenga kwa fedha yetu. Sehemu kubwa ya wataalamu wanatoka nchini, na mradi huu unaona hapa wafanyakazi wengi ni sisi tu, wanaotuongoza wako wachache sana ambao tumewapa kazi ya kusimamia kuhakikisha kwamba meli inajengwa, lakini pia sisi ambao pia tuko kwenye sekta za kitaalamu ni sisi wenyewe. Hatua hii ndio kujivunia. Kwa Watanzania wenzangu, lazima tuendelee kuiunga mkono serikali yetu, lazima tuendelee kutambua jitihada hizi za rais wetu Daktari John Pombe Magufuli. Na sasa lazima tujivunie mafanikio haya na tuanze kutumia miundombinu hii vizuri. Tunaposema nataka tuende kujenga uchumi wa mtu mmoja mmoja, leo ukiamua kufanya biashara unabeba mikungu ya ndizi Bukoba unaleta Mwanza, na ukija hapa unapakia kwenye treni au utaingiza kwenye malori, utakwenda Dar es Salaam. Tafuta njia yoyote ile, utaenda kupakia kwenye ndege, utakwenda Dar es Salaam. Kila njia ya usafirishaji wa shughuli zako za kiuchumi tumeandaa vizuri, na kazi hiyo inaendelea. Kwenye maji sasa tumefikia hatua nzuri sana. Kwanza tumeanza kuangalia usafiri wa kwenye maziwa yetu, Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika, lakini pia Ziwa Nyasa. Tumeshajenga meli nyingi. Juzi tumeingiza meli nyingine kwenye maji kwa ajili ya kwenda Mafia. Hivi visiwa vyetu huku vya Ukerewe na wapi kote huku, tuna MV Ukara, tuna MV Ilemela, nyingine juzi MV Chato na nyingine chungu nzima. Na sasa tunaimarisha hili. Lile kubwa nyingine limeshakwenda Bukoba na linarudi hapa kila siku. Tunaendelea kuimarisha kuweka vyombo vya usafiri. Malengo ya rais wetu, malengo ya chama chetu cha Mapinduzi, Watanzania wafanye shughuli zao za kiuchumi kupitia miundombinu hii. Napokuja kuangalia meli hapa, nimetoka kuangalia ujenzi wa daraja ndefu kuliko daraja zote nchini ya zaidi ya kilomita 3.5 pale Kigongo Ferry, daraja ambalo tumeshaipa jina inaitwa JPM Bridge. Ni miongoni mwa madaraja mengi yaliyojengwa nchini na msimamizi ni huyu huyu Dr. John Pombe Magufuli. Mtaalamu ameeleza.
Baby, umeenjoy?
Yeah, asante sana.
Samani, naweza lipa kwa M-Pesa hapo? Asante sana, asante sana.
Shangwe, shangwe na
Vodacom tunakuambia shangwe shangwe na yani sikukuu juu ya sikukuu. Shinda gari, pesa, MB na dakika unapotumia M-Pesa kununua vifurushi, simu na kufanya malipo tunaposherehekea miaka 20 ya kukupa zaidi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Msimu huu kila mtu ni mshindi.
Hapo ndipo kwenye funga furaha, kwa pesa na mandinga kadhaa, dakika MB za kusaza, smartphone za kumwaga. Vodacom wanafanya balaa, kwa mshanga tunavimba kitaa.
Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.